Zimesalia siku 4 kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Huenda umesikia maoni mengi sana kwa wadau wa michezo na kote ambako umesikia kwa tathmini za kiuchambuzi, lakini hapa nachokuletea ni kikubwa zaidi ya kile ambacho umesikia kwa siku zilizopita. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe, tufahamu maandalizi yao husika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi pamoja na usajili ambao unaendelea kufanyika, pasi na kumsahau namba 6 ambaye wengi wanatamani kufahamu huyu ni nani na vingi kwenye vile ambavyo vinagonga vichwa vya habari kuwahusu Young Africans. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mkono salama picha anakupa Olive Trend, na haya ni mahojiano exclusive na Ally Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans, mabingwa wa kihistoria Tanzania. Tumepewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. KFS Security, wataalamu wa ulinzi, wanatupa sisi nguvu kubwa Mpenja TV kuletea habari kila itwapo leo. Karibu sana. Zungumze na Ally Kamwe, tuna vingi vya kuvijenga hapa na kuviweka sawa. Ali, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Niambie.
Kaifa?
Alhamdulillah, vipi hali?
Salama. Umeadimika Sheikh, tuna kama mawiki kadhaa hivi hatujakuona.
No, nilikuwa Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya wananchi. Tumerudi weekend ile kwa maana Jumapili jioni jioni hivi. Jana Jumatatu tukawa tunachora ramani yetu sasa, yani nini tufanye kwenye hii wiki ya wananchi. Kilele chake ni Jumamosi. Kwa hiyo lazima jana tukutane kama idara zote za Young Africans, tupange mipango yetu, alafu tuanze sasa mchaka mchaka wa kuielekea siku ya Jumamosi kwenye kilele cha wiki ya wananchi inshallah.
Maandalizi yakoje? Mashabiki wa Young Africans wategemee nini cha tofauti ukilinganisha na ile ambayo iliyopita? Kipi ambacho mnataka kuwapa wananchi cha tofauti na wafurahie zaidi kuliko msimu uliokwisha?
Kwanza sisi ndio tunamiliki tamasha bora kabisa la mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika. Sisi Yanga tunalimiliki. Kwa hiyo kila ambako tunakwenda kwenye tamasha, standard yetu ya kupambana nayo ni tamasha lililopita. Last season tulikuwa na tamasha bora zaidi, na ndio imekuwa changamoto kubwa kwa wafanyakazi wa Young Africans kubuni vitu vingi vizuri kupita ile standard ambayo tuliiweka msimu uliopita. Kwa hiyo changamoto yetu ni ile tamasha la msimu uliopita. Na kwa sababu timu iko kamili hapa, wako watu ambao wana ubunifu mzuri, wako watu ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kilele cha wiki ya wananchi kinafana, basi na kuhakikishia wanachama na mashabiki wa Young Africans wataenjoy siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na wataenjoy kwenye pande zipi? Wataenjoy namba moja kwenye kupata mpira mzuri. Mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, ndugu yangu, ni mechi yenye hadhi ya robo finali, nusu finali ya michuano ya Afrika. Ndio mechi yenye hadhi hiyo. Alafu hapo sasa unakutana na Kaizer Chiefs iliyosajili watu wapya. Kina Ranga Chivaviro wako pale. Unaelewa? Wana timu kweli Kaizer Chiefs. Alafu huku unaikuta Young Africans. Yanga ambayo ina Mbappe wa Kongo, Max. Huyo Mbappe, Maxi Mpia, Mbappe wa Kongo anazungumza lugha moja na Jesus Ducapel Moloko. Ina maana waliposema Waswahili leo utakula ugali moto, mboga moto, ndio hiyo ya Morocco na Mbappe. Yaani hapo ugali moto, mboga moto. Unakimbizwa, ukichoka unakimbizwa tena. Yaani hakuna nafuu. Ndio kitu ambacho president amekitengeneza kwa msimu ujao. Sasa hapo ni upande huu wa kulia. Upande wa kulia maana yake tumetengeneza huku ni ushaona ile njia ya ndege ikiwa inataka kupaa. Ile ndege ikiwa inataka ku take off pale.
Wanachorea line hivi.
Ile njia sasa ile. Pale ndege huwa inakimbia kilomita nyingi sana kwenye ile line ya ndege ya kutaka kukimbilia, kujitambua kwa kuondoka.
Jitafuta kwa
Sasa ndio upande ambao sisi tunautengeneza upande wa kulia. Mbele hapo mwalimu atachagua aanze na Yesu wa Kongo au aje na Mbappe wa Kongo. Mwalimu atachagua. Alafu nyuma sasa ndio kuna yao yao. Yao yao ipo nyuma hapa. Huyu yao yao shekhe mazoezini winga akizembea anampita hadi winga wake kwenye kukimbia. Ni mtu hatari kweli kweli. Akiwa nyuma kabla ya kata mstari wa katikati anakuwa Kyle Walker. Akikata mstari kuja mbele anakuwa Dani Alves. Maana yake huku ni show kwenye kukaba, mbele ni fundi kwenye kuassist. Moja kati ya fullback bora kabisa barani Afrika sasa hivi. Ukimrate hawezi kumkosa kwenye top 3 kati ya mabeki bora barani Afrika. Yaani ukimweka pale huwezi kumkosa kwenye top 3. Sasa huyu ndio anakuja kuunga hii njia ya ndege kwenda kupaa, ambako mbele anakuwa Mbappe wa Kongo, alafu yao yao anakuwa hapa. Kwa mwalimu atachagua twende na mfumo upi hapa. Kumbuke hapa pia yupo Shomari Kibwana.
Yaani muone ni mwendo tu. Sio unanielewa? Yaani mwendo. Kwa hiyo huu upande wa kulia niwaambie wapinzani wote ambao fullback wao wanacheza upande huu. Kama umri wako umeshafuka miaka 35, usitafute aibu. Mechi na Yanga jivunje.
Kataa.
Umu hata mafua hamna atakaye kupiga. Umu mafua ikatae mechi na Yanga, kwa sababu ukipangwa fullback wa kushoto wa timu pinzani, sisi tuna watu wana upepo huko. Muda wote wanakutafuta, wanakusearch. Alafu unakimbizwa na Mbappe wa Kongo, unakimbizwa. Ukishainama tu umechoka, ndio Yesu wa Kongo naye anainuka. Anakuja kukubatiza mara pili. Yaani wewe unakuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie mabeki ambao wanacheza upande huu watauona mfano Jumamosi kwenye wiki ya wananchi. Fullback ya Kaizer Chiefs ya kushoto itakuwa mfano kwa fullback nyingine zote za kushoto za ligi yetu. Taitumia ile fullback ya Kaizer Chiefs kama mfano. Tutapepea kweli kweli huku. Sasa ukija katikati ya uwanja sisi kwa eneo la kati la ulinzi hapa kwa mabeki tunaye Bakari Nondo Mwamnyeto, tunaye beki bora wa ligi msimu uliopita Dickson Job, tunaye Ibrahim Bacca kamanda wetu huyu, alafu tumemuongeza Gift Ugwadu, Gift Fred maalum, ni maarufu kama Gift Ugwadu.
Unamuita Gift Ugwadu.
Na nimwambia Baraka Mpenja safari hii achukue majina kutoka kwangu, asihangaike. Huyu anaitwa Gift Ugwadu, muda wote hana time ya kucheka cheka na watu, muda wote yuko serious kwa ajili ya kazi. Gift Ugwadu atakuwa yuko pale. Kwa Gift Ugwadu atakuwa Dickson Job beki bora wa ligi, atakuwa Bakari Nondo Chuma the captain Mwamnyeto, atakuwa pia na kamanda hapa Ibrahim Bacca. Mwalimu anachagua sasa hapo twende vipi, unaelewa? Unajua sisi ukimkuta Kolo anaizungumzia kikosi cha Yanga, anaizungumza alafu baadaye akirudi nyumbani kaa mbele ya kioo chake anasema Mungu tuepushe na hili balaa. Huku nje wanaongeaongea sana, lakini wakijifungia wenyewe ndani wanazungumza na Mungu wao kimya kimya, Mungu tuepushe na hili balaa. Kwa sababu ukiangalia huo ukuta Nondo. Ukija kushoto, wizara hii ya maji tumeimarisha. Kuna Hois Lomalisa, alafu tumemleta bwana mdogo Nixon Kibabage. Huyu Kibabage mpaka leo wazungu wameshindwa kuelewa ni mshambuliaji au ni beki.
Wazungu tena sasa.
Yes, kwa sababu Kibabage amecheza difali ya Didi, wazungu wakamwangalia pale. Kidifao alitaka kumuuza Morocco, alitaka kumuuza Spain pale Morocco, akampeleka Spain. Wakatuma clip zake wakasema tunataka tuwauzie beki. Wazungu walivyoangalia clip wakasema no, this is not a defender. Huyu ni ataka, sio nataka. Wakasema no, huyu ni defender. Wakabishana kwamba Kibabage ni mshambuliaji au ni beki. Akawa hawaelewi. Sasa Kibabage tumuongeza huko kwenye wizara ya maji. Kwa huku nako ni balaa. Hii wizara ya maji upande huu sasa kuna mtu pia tumemuongeza mbele pale. Halo. Halo, hii winga na huku nayo. Unajua winga ya huku ni turbo.
Huyu ambaye umemtaja hapo bado hajatambulishwa.
Hajatambulisha bado. Winga ya huku ni turbo tu. Yaani winga huku ni kama nimekwambia, ni kama umepanga alteza mbili zinafatana winga ya huku. Alafu winga ya huku ya kushoto sasa hii ni winga maalum kwa ajili ya kutengeneza matatizo kwa wapinzani. Hii ndio winga maalum kwa sababu ina matechnician. Lois Lomalisa technician. Winga wake anayekuja technician. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wanaweza wakaamua wakapiga dadana kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wenyewe wawili ta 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 ta.
Ni watu wenye ufundi ufundi.
Huku Kwa hiyo mpiga papa kidogo kifuani, kampa winga wake, winga naye kachoka kifuani kidogo kamrudishia. Yaani unaweza kaamua apige dadana mpaka wanaingia kwenye box la mpinzani huku. Kwa hiyo huku nasema ni zone ya mafundi.
Kushoto.
Ma technician wote wako huku kushoto. Huku ni alteza zinafungwa. Tunachora ile njia ya kupanda ndege. Ndege ikitaka kupaa tumeichora. Afu huku ni zone ya matechnician. Kwa hiyo ukipangwa beki namba 2 hakikisha mkeo hatumii simu ambayo inaweza akaingia mtandaoni. Kwa sababu ukipangwa beki namba 2 timu pinzani unakutana na matechnician. Kwa hiyo automatic clip zako za kuzalisha zitakuwa nyingi.
Utasambaa.
Utakutana na watu huku muda wote umepigwa dali, maana umepigwa tobo, umegeuzwa hapo, umeanguka. Kwa hiyo niwaambie pia mabeki wa kulia wa timu pinzani ambao umri wako umeshafika miaka 35, ikija mechi na Yanga jivunje. Umu hata mafua hamna atakaye kulaumu. Hii winga kushoto ni hatari. Hii ni zone ya matechnician. Huku ndio mahala ambako zita trend clip nyingi sana msimu ujao za watu wakiwa wanadhalilika. Kwa kama wewe ni beki wa timu pinzani unacheza namba 2 na umeoa, hakikisha mke wako anatumia simu ya kitochi.
Au kama anao mnyang'anye.
Au kama anayo mnyang'anye. Ligi ikianza utadhalilika. Huu upande ni wa moto kweli kweli. Sasa kwenye midfielder hapo ndo kuna balaa.
Nikukatishe kidogo Ali kidogo.
Kwenye midfielder ndio.
Huo upande wa kushoto huo.
Ambao sio tunasema huku kwenye technician zone, zone ya mafundi.
Huku kwa technician zone kuna taarifa kwamba mmeingia kwa Madiba South Africa.
Kwa Madiba ndo wapi? South Africa. Si South Africa shekhe, rais wa Young Africans. Au mmesahau nyie?
Rais wa Yanga alisema kuna mchezaji tutamsajili kutoka Afrika Kusini.
Nakumbuka.
Kwa hiyo mtulie.
Ndio huyo technician wa kushoto sasa.
Sijui ni wapi sasa. Lakini nimekukumbusha kuhusu South Africa, rais wa klabu alihojiwa na vyombo vikubwa vya habari akasema kwamba kuna player tutamshusha kutoka Afrika Kusini. Na rais wetu ni mtu wa ahadi, aweke ahadi akayumba yumba. Hersi amenyoka kama yule, ndio maana Yanga yenyewe imenyoka. Kwa hiyo mchezaji wa Afrika Kusini atashuka. Wala msiwe na wasiwasi. Anacheza namba ngapi? Yote tulieni. Lakini atashuka hapa. Katikati ya kiwanja sasa shekhe, hapo ndo kuna balaa. Tulikuwa naye daktari wa mpira Khalid Aucho. Safari hii tumemuongezea Jonas Mkude, yuko pale. Na Mkude, wananchi wameniambia huyu Mkude huyu baada ya hizi siku tatu pale Avic Town, kila picha anayopigwa Jonas Mkude, meno yote yako nje.
Ametabasamu.
Anatabasamu, anacheka Mkude. Kila picha anayopigwa.
Hata mimi nimeona.
Umeona zile picha, Mkude anatabasamu, anacheka. Yuko happy sana. Ametuambia sijawahi kufurahia mpira kama anavyofurahia hapa Young Africans. Tukamwambia kwa nini? Hapa kwanza amekutana na technician Jobu abutui mpira. Amesema Mkude, yani beki wangu nyuma abutui mpira. Ukiita Jobu ameita mguni. Baka kaita mguni. Mwamnyeto kaita mguni. Unavyoiagiza wewe DHL tap ngoma inakufikia.
DHL.
Kwa hiyo Mkude ameumia miaka yake yote alikuwa anacheza mpira na watu ambao wanamlazimisha. Yaani pupu pupu, unaelewa? Lakini huko amefika Avic Town akiita tu Jobu patap. Samali imekuja safi na salama. Kwa hiyo anageuka anatazama. Niipeleke winga ya Alteza au nilete zoni ya mafundi. Anachagua sasa yeye. Sasa shekhe, hapo ndio ipo na Daktari Khalid Aucho hapo. Sasa huyu Mkude ametuambia msimu unaokuja akiongea mengi watu watakuwa waelewi. Anataka pia kuitumia siku ya Jumamosi kuweka statement kwamba mimi nina furaha Yanga. Kwa hiyo wiki ya wananchi atakuja kutupa furaha Jonas Mkude. Pale sasa kuna kina Mudathir Shah. Nazungumza viungo ambao wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Sio kama ameondoka, wapo.
Nakuelewa.
Namzungumza Salum Abubakar Sure Boy. Kadri miaka inazidi kwenda mbele, utamu wa Sure Boy unazidi kuongezeka na umri unazidi kushuka chini. Mwaka jana alikuwa na miaka 24, sasa hivi ana 23. Yaani utamu wake huwezi kusema huyu mtu amefika miaka 30. Kadri yuko na mbele, Sure anazidi kudrop miaka. Sababu ufundi unazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa hivi niwaambie Mpenja TV, Sure Boy anatimiza miaka 23 ya kimpira.
23.
Ya kimpira. Kama unabisha lete kiungo wako ambaye anaweza akamfikia Sure Boy uwezo huo. Miaka 23 Sure Boy atasherehekea birthday yake msimu huu unaokwenda kuanza. Moja kati ya matechnician kweli kweli tuko nao pale. Hapa nako shekhe tunaongeza mtu hapa.
Katikati.
Astaghfirullah. Huyo mchezaji tunamuongeza katikati ya uwanja. Timu aliyotoka ilibidi rais wa hiyo club awasiliane na rais wa hiyo nchi, aombe ruksa na muuza huyu mchezaji. Rais wa klabu wa nchi akamwambia unasemaje, na nataka nimuuze huyu mchezaji. Kwa klabu gani? Akamwambia nataka nimpeleke Young Africans. Akamwambia okay, acheza finali ya shirikisho, atakuwa mpeleke. Atakutana na watu kule. Walijadiliana rais wa klabu na rais wa nchi. Kwa interest ya yule mchezaji na taifa lao, tumpeleke Yanga. Huko anakotoka ni MVP Sheikh. Sio anaelewa huko anapotoka huko. Ni most valuable player na sio ligi ya wavunja kuni. Umeelewa?
Nakuelewa.
Ni ligi kweli Sheikh. Sio anatoka ligi ya wavunja kuni. Ametoka ligi kweli.
Ukanda upi? Kusini juu.
Ukanda upi unasema?
Ukanda upi Afrika?
Wewe tulia. Wewe shida yako unajua mifriji langu bovu kwa hiyo unanichimba chimba niseme. Tulia. Huko alikotoka ni most valuable player. Kwenye ligi ya watu wanaojua mpira, yeye ndo kawa most valuable player. Hayatoka ligi za wavunja kuni. Unaelewa? Unajua kuna ligi za ikatoa mtu mpaka wenyewe mkajiuliza, imekuwaje tena? Lakini huyu ametoka kwenye ligi ya mafundi. Most valuable player anashuka pale katikati ya uwanja. Mtu kweli kweli ndugu yangu. Mtu kweli kweli. Chukua maneno yangu. Sifa yake namba moja, dribbling yake. Anaweza mkubwa sana kukota mpira. Kukota mpira hivi. Anajua sana yule jamaa.
Ndio jezi namba 6.
Ushafika huko. Wewe tulia kaka.
Namba 6 za katikati, kwa nimuunganishe matukio.
Dribbling yake. Amesema jezi namba 6. Anaweza akavaa namba 6 akacheza beki. Dribbling yake bro ni hatari. Anajua sana kuficha mpira. Alafu scoring sasa, kufunga. Bwana, kama mwezi mtukufu unaandama kila siku kwenye maisha yake.
Ni jambo la kawaida.
Yaani anafunga sana. Na ni mtu ambaye anafunga bila kufuturu, kwa anafunga mfululizo.
Unaelewa shehe?
Siku 40.
Yaani huyu ana iftari huyu. Anafunga mfululizo. Yaani kama mwezi mtukufu unaandama kwenye maisha kila siku na leo.
Mtu akifunga mfululizo ni Yesu siku 40.
Huyu sasa anafunga kila siku shehe. Ni mtu hatari kweli kweli jamaa, ametua Young Africans. Sasa kule mbele kule nimesoma maneno mengi ya wachambuzi na nimemsikia mwandishi mwingine leo anasema kwamba oh, Yanga sio inataka kusajili mshambuliaji kutoka wapi sijui. Hayo nani nimesema?
Sudi Abdallah
Eti Sudi kweli, Sudi Brown sijui. Vipi?
ametua, tunaona picha yake akiwa airport.
Ndugu zanguni, hebu nisikilizeni bwana. Mimi ndio afisa habari wa klabu ya Young Africans, ndio msemaji wa hii timu.
Na ndio maana tumekufuata wewe utuambie.
Young Africans haijawahi kuwa na mawasiliano na mchezaji wa aina hiyo. Yaani sijui imetokea wapi. Unajua shida sasa hivi sisi tumeshacheza fainali ya Afrika. Sisi tunajua washambuliaji kaka. Tunajua quality inayotakiwa kufika pale. Tunajua wachezaji wengi tumewaona. Umeelewa sijui? Sisi tushavuka level za watu kutupigisha mkenge. Unajua kuna watu wanapigishwa mkenge usajili hapa. Sisi tushavuka level za kupigishwa mkenge na maoni ya watu. Anajua. Mnapewa klipu zake 3 4 5, watu wanasajili. Sisi tumefanya research ya kutosha. Na mashine ya kufunga mabao tuliyoichukua. Tuwe na subira kaka. Sisi hii niwaambie wanachama wa Yanga. Huyo Sudi Brown anayetajwa simjui. Lakini hatuna Sudi Brown bwana amesikia.
Sudi Abdallah.
Hatuna mpango naye, hatujitakuwa na habari naye. Ni shoti tu bawakala kaka kazungumza na waandishi 4 5. Bwana pandishie mchezaji wangu Yanga anamtaka. Yanga tushavuka hizo level. Tushavuka. Na nikwambie ndugu yangu Diego kupitia Mpenja TV. Wachezaji wote ambao wanacheza Young Africans msimu ujao, wote ambao watashiriki kwenye kilele cha wiki wananchi ambao tumewasajili tayari wako Avic Town kaka.
Okay.
Kule nyie picha mnazoziona ni picha ambazo hatuposti wale wapya kwa sababu tumeuza haki ya kutambulisha wachezaji kwa mdhamini. Kwa hatuwezi kumpia picha kabla hajamtambulisha. Kwa hiyo wote wako pale wana train chini ya Master Gamondi, vitu vinaingia kweli kweli. Umeelewa? Lakini sasa huku mjini kwa sababu picha tunaletea za watu ambao wapo, bwana sasa wapo, hawafanyi mazoezi, watu wa relax. Timu iko Avic Town imejichimbia, inajiandaa kwa ajili ya kilele cha wananchi. Kwa hiyo niwaambie watu wote ambao tumewasajili wapo Avic Town na moto unaendelea kutengenezwa pale. Inshallah siku ya Jumamosi kwenye kilele cha wananchi pale moto utawaka. Tunataka tucheze na Kaizer Chiefs ili uwe mfano, watu waone quality ya Young Africans ilipofikia. Hauwezi kuwa tamasha kubwa kama la wiki ya wananchi alafu kaalika timu ya mchongo kuja kudanganya watu. Chukua timu kweli kama Kaizer Chiefs alafu kipigeni hapo. Sisi tumesajili watu wa maana, Kaizer Chiefs wana watu wa maana, kinapigwa hapo. Kwa mashabiki wanaokuja siku hiyo ni kama wanaangalia nusu finali hivi ya CAF. Ndio level tunayoitaka hiyo kwenye tamasha letu. Sio tamasha tu eti Jumamosi ni watu kama wanakuja kutazama nusu finali ya CAF. Quality kubwa, quality kubwa ya Young Africans, quality kubwa ya Kaizer Chiefs. Hiyo ndio level ya tamasha letu tulofikia. Sasa huo ni upande wa mpira shehe. Burudani.
Upande wa mpira kuna surprise bado hujamaliza.
Nani?
Kuhusu namba 6, tunasubiria kwenye siku ya mwananchi au inakuwaje?
Jezi namba 6 exclusive kabisa. Jezi namba 6 tutamtambulisha siku ya leo. Mwanzoni tulipanga awe wa mwisho kwenye kutambulishwa. Lakini rais wa klabu ya Young Africans na viongozi wengine, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, wametumiwa message nyingi sana na watu. Bwana, hamu ya kusubiri huyu bwana tumechoka. Tumjue huyu mchezaji wetu. Tunataka tumjue huyu mchezaji ambaye anakuja kuleta burudani. Nimeshawaambia huyu ndio anamiliki wizara ya raha. Unajua kuna wizara ya raha kwenye football. Kuna wizara ya raha na huyu tulimsajili ndio waziri wake.
Wizara ya Raha.
Ndio anakuja kuwa rasmi kugawa raha kwenye mpira wetu. Umeelewa? Kwa hiyo rais akaniambia Nali, tunao wachezaji wengine. Kwa mfano tunaye huyu MVP ambaye tumempata, one of the best midfielder barani Afrika.
Kidogo taje jina, nimesikia vibaya.
Umeona?
Kidogo taje jina.
Shekhe, friji hili.
Ilianzia na nimesikia kama Kahecha hapo, mrudie.
Friji bovu tunaye tayari, unaelewa? Alafu tunaye washambuliaji wa kutafuta magoli. Tunao mawinga wa kutafuta magoli. Tutawatambulisha. Tambulisha kwa namba 6. Watu wapate furaha. Waziri wa raha atambulishwe, wizara yake ifunguliwe rasmi. Kwa leo ndugu yangu, kupitia Mpenja TV nawapa hii. Leo wizara ya raha inatambulishwa kwenye mpira wetu na waziri wake anatambulishwa rasmi.
Sawa. Lini tutegemee utambulisho wa wachezaji wapya kuisha?
Ni issue tu ya sisi kuplan namna gani ya kuwatambulisha. Lakini kitu kizuri kwenye mpira watu hao hapo na wanafanya mazoezi. That's very important. Yaani hauwezi kusema kwamba tuna keep players kuwatambulisha alafu wafanye mazoezi.
Hii ni timu ya mpira wa miguu na fakta kubwa hii timu ni watu wafanye mazoezi waweze kuperform. Wana train na timu pamoja, kilichobakia ni sisi tu kuja ku unveil. Kwanza ni kama unveil mtu kesho, lakini kumbe yuko Tanzania muda mrefu na anafanya mazoezi. Na hiyo ndio silaha ya Young Africans. Tulipoambia tunafanya vitu kwa weledi, maana yake hatutaki kuexpose player wetu. Sisi tuna wachezaji ambao tuna create value. Mtu ukimwona unaona kweli ni thamani. Sio unafanya tu kitamasha labda sehemu fulani unakwenda na wachezaji. Sisi we create value kwa player wetu na create thamani kwa wachezaji. Siku ukimleta kwa watu live wamuone, people wanaona heke hivi vitu kweli vina thamani. Na analetwa kwenye platform ambayo anatakiwa acheze. Unaelewa? Yaani mchezaji mpira introduction yake nzuri, acheze mpira. Yaani unamleta kwa watu wengi akiwa anacheza mpira, waone kweli huyu mchezaji mpira. Kwa hiyo kwenye kilele cha wiki ya wananchi wataonekana wote hawa. Lakini jinsi ya kuwatambulisha kwenye digital platform ni mpango wetu tu wa kujua tutamtokea nani leo, tumtambulishe hivi, lakini uzuri ni watu wote wapo na wana train kujiandaa na kilele cha wiki ya wananchi.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.